إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ثم الصلاة والسلام على خير خلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الذي حارب الباطل وأيد الحق وطمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم مكارم الأخلاق وهدى الناس إلى الطريق المستقيم، صراط الذي أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من كان في الدنيا تقيا كان عند الله وليا. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حين سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، أولا قال: تقوى الله ثم حسن الخلق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema nyingi, ikiwemo neema tukufu ya uhai pamoja na afya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatupatia haya yote isipokuwa ametupatia kwa maana na malengo maalum, ili tuweze kuendelea kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo Allah Tabaraka wa Taala anayapenda na kuyaridhia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atudumishe katika kuyatenda matendo mazuri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimuendee na zimteremkie kipenzi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake na wale wote watakaoshikamana na mafundisho yake mpaka mwisho au siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Ama katika mazungumzo yetu ya leo yatalenga katika jambo ambalo ni amrun ahamu, katika jambo ambalo ni muhimu, katika jambo ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaisumbua sana jamii ya Kiislamu na jamii kwa ujumla. Leo tutakumbushana na kuelezeana tarbiyatul aulad ala al-adab ash-shar'iyya. Tutaelezeana juu ya malezi ya watoto, kuwalea watoto katika adab na taratibu na nidhamu ya dini tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ama kwa hakika dini ya Allah ni dini ambayo imekamilika sheria zake, sharti zake na kila kitu. Tangia siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Watukufu wa Islam, aya hii iliteremka wakati ambapo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala naqatihi, akiwa juu ya mnyama wake, akiwa juu ya kipando chake, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, baada al-asr, baada ya wakati ule wa alasiri, ndiyo yaliteremka yakateremka maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Ilikuwa ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeitimiliza na nimeikamilisha dini yenu hii tukufu ya Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiliza neema yangu leo hii. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeiridhia dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, dini ambayo la yakbalu Allahu yawma alqiyamati dinan ghayrahu, dini ambayo Allah tabaraka wa taala hatoikubali siku ya Kiyama dini nyingine yoyote isipokuwa dini tukufu ya Uislamu. Tarbiyatul aulad ala al-adab ash-shar'iyya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kila unaposikia jambo fulani katika dini ya Uislamu, elewa ya kwamba hilo jambo sio geni, labda liwe geni katika masikio yako. Leo ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana juu ya malezi ya watoto katika adabu na taratibu na nidhamu ya dini tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tukizungumzia suala la malezi hususani kwa watoto, ni amrun shaqun, ni jambo ambalo ni gumu na ni zito sana katika maisha ya wanadamu, lakini pia ndiyo jambo pekee ambalo yahtaju ila juhdin wa waqtin, ni jambo ambalo linalohitaji jitihada ya hali ya juu, lakini pia ni jambo ambalo linalohitaji wakati mkubwa sana. Waalamu, tutambueni ndugu zangu Waislamu, anna al-aulada ni'ma, ya kwamba watoto ni neema wa mauhiba, na ni zawadi itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Kuthibitisha hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, anasema ya kwamba yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba kile ambacho anakitaka yeye kukiumba. Wayahabu liman yashau inatha, na anampa yule amtakaye, anampa watoto wa kike pekee. Wayahabu liman yashau dhukura, Lakini pia anampa yule amtakaye, anampa watoto wa kiume pekee, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Allah anaendelea kuzungumza, anasema ya kwamba wengine wanapewa watoto wa kike peke yake, lakini mwingine anapewa watoto wa kiume peke yake, lakini wengine wanapewa mchanganyiko, yani watoto wa kiume na watoto wa kike. Allah akamalizia kwa kusema wayaj'alu liman yasha'u aqima, na anamjalia kwa yule ambaye anayemtaka vile vile akawa hana watoto, hana mtoto hata mmoja. Al-auladu ni'ma, al-auladu mauhiba, watoto ni neema na watoto ni zawadi itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watoto ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, basi elewa ya kwamba siku ya Kiyama utaulizwa kuhusiana na neema ya watoto. Allah anasema katika Qur'ani, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa yawma idhin, ay yawma alqiyama, siku ya Kiyama mtaulizwa kunako neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni. Ikiwa unajifahamu na unajitambua ya kwamba wewe una watoto, iwe watoto wa kike au wa kiume, au wewe huna watoto, Allah subhanahu wa ta'ala hajakupatia watoto kwa hikma zake ambazo yeye mwenyewe anajua. Hakuna yoyote ambaye anajua siri iliyopo kati ya mja na Allah tabaraka wa taala. Ikhwatal iman, baada ya kutambua hayo, tuende tukaangalie kaifiyatu tarbiyatil aulad, namna ya malezi ya watoto ala al-adabi shar'iyya, namna ya kuwalea watoto katika adab na taratibu za dini tukufu ya Uislamu. Maulama wanatuelezea hatua ya kwanza. Kwanza, mtu unapotaka kufanya malezi yaliyokuwa mazuri juu ya mwanao, ikhtiyarun li ummin saliha au li abin salih. Jambo la kwanza inatakiwa ufanye uchaguzi wa kumchagulia huyo mtoto wako ambaye unamuandaa aje aishi katika mazingira ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza ni ikhtiyarun li ummin saliha. Ikiwa wewe ni baba, basi inakupasa umchague au umchagulie mwanao mama aliyekuwa bora, mama mwenye akhlaki nzuri, mama mwenye tabia nzuri, mama mzuri katika matendo ambayo anayafanya, mama mzuri katika kauli ambazo anazizungumza. Ikhtiyarun li ummin saliha. Jambo la kwanza inatakiwa umchagulie mwanao mtoto aliyekuwa mwema, mtoto mama ambaye atamfanya huyu mtoto, mama ambaye atakuwa ndiyo sababu ya huyu mtoto kuishi katika taa na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyazungumza mambo mengi sana, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazungumza katika kipengele hichi kukuelekeza wewe ambaye unatarajia kufanya malezi kwa mwanao aishi katika malezi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akazungumza akasema ya kwamba tunkahul mar'atu li arba'in, unaambiwa wewe ambaye unaenda kufanya uchaguzi wa mama aliyekuwa bora, mama wa watoto wako. Akasema Mtume, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Mwanamke huolewa kwa sifa nne. Sifa ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema limaliha, mwanamke anaolewa kwa mali yake aliyokuwa nayo. Lakini pia sifa ya pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza akasema, walihasabiha, mwanamke anaolewa kwa nasaba yake, kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Ukawajua ya kwamba familia fulani ni watu wa ibada, familia fulani ni watu wenye kujitolea katika khairati mbalimbali, basi fanya uchaguzi wa mama mzuri kwa mwanao. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza limaliha, lakini jambo la pili lihasabiha, kwa nafasi yake au ukoo wake ama nasaba yake aliyokuwa nayo. Lakini pia jambo la tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke huolewa kwa dini yake. Kabla ya dini, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza akasema, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake aliyokuwa nao. Lakini akafika katika jambo la nne akasema, miongoni mwa sifa ambazo mwanamke anatakiwa kuwa nazo ili aolewe, akasema walidiniha. Akaeleza akasema kwa dini yake, mwanamke anaolewa kwa uzuri wa dini yake aliyokuwa nayo. Alipofika hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhfar bidhati din taribat yadak. Akasema mchague mwanamke mwenye dini, mwanamke ambaye anamjua Allah tabaraka wa taala, mwanamke ambaye anafuata sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ukifanya hivyo, taribat yadak, yani mikono yako itakuwa imesalimika, utakuwa wewe kweli umefanya uchaguzi mzuri juu ya kumchagulia mwanao mama aliyekuwa mbora. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea juu ya mwanamke ambaye anataka kuolewa, akaambiwa amchagulie mwanawe baba aliyekuwa bora. Maelezo haya na hadithi hii inaelekeza kwa wazazi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema ya kwamba idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Idha atakum, atakapokuijieni mtu ambaye tardhauna dina, mnairidhia dini yake ya Uislamu, akawa ni mtu mzuri, akawa ni mtu wa ibada, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, basi huyo mtu muozesheni. Wa min asafi shadid, katika masikitiko yaliyokuwa makubwa, leo tumeacha wazazi kuangalia dini, tumeacha wazazi kuangalia tabia ya mtu ambaye anaweza kumuoa binti yako, lakini tumeangalia cheo, tukaangalia mali aliyokuwa nayo, tukaangalia nafasi aliyokuwa nayo. Ikiwa tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuwezi tukasalimika katika maisha ya dunia mpaka kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, leo ni wangapi katika wazazi ambao wanawaozesha mabinti zao kwa watu ambao sio Waislamu kwa ajili ya mali walizokuwa nazo? Wanawaozesha mabinti zao katika watu ambao sio Waislamu kutokana na cheo na hadhi aliyokuwa nayo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu tumefikia hatua mbaya. Waislamu tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume, tumeacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Unapotaka kufanya malezi kwa mwanao, ikiwa wewe ni baba, basi fanya uchaguzi uliokuwa mzuri, mtafutie mama aliyekuwa bora. Lakini wewe mama, ukitaka kufanya malezi mazuri kwa mwanao ili aje maisha ya kumjua, aishi maisha ya kumjua Allah, basi mchagulie baba aliyekuwa bora. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia wanazuoni wanatuambia katika jambo la pili, baada ya kufanya uchaguzi wa aina kama hiyo, pale ambapo anakuwa tayari mtoto amekwisha kuzaliwa, inatakiwa aadhiniwe katika upande wa kulia Katika upande wa sikio lake la kulia, lakini katika upande wa sikio la kushoto akimiwe. Na hapa tuelekeze haya maelekezo zaidi kwa mama zetu na dada zetu ambao wanakuwa tayari wamekuwa wameshapata watoto. Wakati ule ule inatakiwa mtoto aadhiniwe, lakini kisha akimiwe katika upande wa kushoto. Jamii ya leo tumepuuza sana jambo hili. Tumeona ni jambo la kawaida. Mtu tayari anakuwa ameshapata mtoto, anamsubiri shekhe fulani aje amwadhinie mtoto wake. Inapita hata wiki nzima, kwa sababu ustadhi alikuwa amesafiri, basi mtoto haadhiniwi. Tunaharibu maana ya adhana. Ikiwa malengo ya adhana baada ya mtoto kuzaliwa, neno lake la kwanza aisikie adhana, amjue Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ayasikie maneno ambayo yanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Imepita wiki nzima ndiyo mtoto anakuja kuadhiniwa. Tunakuja kuharibu maana na makusudio ya adhana. Ndugu zangu katika imani, katika haki iliyokuwa kubwa sana, katika ibada iliyokuwa kubwa sana, baada ya mtoto kuweza kuzaliwa, kuna ibada ya aqiqa, yani kuchinjiwa mnyama yule mtoto baada ya kuzaliwa. Katika mambo ambayo Waislamu tumeyahama sana ni suala zima la kufanya aqiqa. Kufanya aqiqa ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imetiliwa mkazo, ni sunna ambayo imetiliwa nguvu. Tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume, tumeenda kuanzisha kitu chetu kipya kinaitwa happy birthday. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa tutaishi katika dunia hii pasina kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuwezi tukafaulu, hatuwezi tukaokoka na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Baada ya mwanao kuzaliwa, siku ya saba ni sunna kumfanyia hakika mwanao, kumchinjia mnyama. Ikiwa ni mtoto wa kiume basi anachinjiwa mbuzi wawili. Ikiwa ni mtoto wa kike basi huchinjiwa mbuzi mmoja katika siku ya saba. Sasa watu tumeacha haya na kwenda kuanzisha mambo yetu. Tunashika mambo ambayo hata katika dini ya Uislamu hayapo hata kidogo. Mtoto inatakiwa afanyiwe hakika baada ya kuzaliwa kwake. Lakini jambo lingine inasuniwa katika siku ya saba baada ya mtoto kuzaliwa, tasmiyatuhu, kumpa jina lililokuwa zuri, kumuita kwa jina zuri. Sio unamuita kwa jina baya, jina la ajabu ajabu, haifai na haipendezi, kwa sababu jina ambalo utamuita mwanao ndiyo jina ambalo atatumia kuitwa duniani, lakini wa yaumal qiyama ataitwa kwa jina hilo. Ndugu zangu katika imani, ama kwa hakika suala la malezi ni suala zito, suala ambalo linahitaji jitihada, suala ambalo linahitaji subira, suala ambalo linahitaji wakati mkubwa na mrefu sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala an-nabiyil mustafa النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، أوصيكم ونفسي مرة أخرى بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن من كان في الدنيا تقيا كان عند الله وليا. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba suala la malezi ni suala gumu sana.
Lakini itakuwa ni rahisi endapo tutaishi na tutawalea watoto wetu katika adabu na nidhamu na taratibu za sheria tukufu ya Uislamu. Katika hatua ya malezi kuna suala la tarbiyatuhum tarbiyatan hasana, kuwalea watoto. Umlee mtoto malezi yaliyokuwa mazuri, umlee mtoto katika malezi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha. Allah anazungumza anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu kutokana na adhabu kali ya moto, lakini pia okoeni nafsi za familia yenu. Okoa nafsi ya mke wako nyumbani, okoa nafsi ya watoto wako kutokana na adhabu kali za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu, yani baba akiswali basi anaridhika kwa sababu yeye ameswali. Hajui mke wangu kaswali au mwanangu kaswali. Akiswali yeye anajua tayari ameshaiokoa nafsi yake kutokana na adhabu za Allah. Lakini katika mambo ya haki, elewa ya kwamba bado una jukumu mbele ya Allah, jukumu ambalo ni zito sana. Allah anasema okoa nafsi yako, kisha uokoe nafsi ya mtoto wako na mke wako nyumbani kutokana na adhabu kali za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilifikia wakati akazungumza namna ya kuwalea watoto tangu wakiwa wadogo. Akasema, muru auladakum bis-sala wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum, muru, waamrisheni watoto wenu, sio wakhiarisheni, waamrisheni watoto wenu wawe ni wepesi wa kutekeleza ibada ya swala. Wahum abna'u 7 sinina, wakiwa na umri wa miaka 7. Ikiwa chini ya hapo sio dhambi. Lakini alizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba waamrisheni watoto wenu watekeleze ibada ya swala 5 wakiwa na umri wa miaka 7, kwa sababu miaka 7 mara nyingi mtoto huwa anakuwa ni mtambuzi wa baadhi ya mambo. Akazungumza Bwana Mtume akasema, wadhribuhum alaiha, lakini watandikeni fimbo, wachapeni wakifikisha umri wa miaka 10, wakawa ni wazito katika kutekeleza ibada ya swala. Leo katika sisi Waislamu, ni nani, ni mzazi gani ambaye yupo tayari kumchapa mtoto wake, kumwadhibu mtoto wake kwa sababu hajatekeleza ibada ya swala? Lakini angalia mzazi huyo huyo leo hii mtoto wake akaiba shilingi 200, atamchapa, atampiga na huenda akamuumiza, na ikawa ndiyo sababu pengine ya kupelekea umauti wake. Lakini hakuna siku ambayo ukamkemea mwanao kwamba kwa nini hujaswali. Hamna siku ambayo umemuuliza mtoto wako umeswali. Leo hii tuliopo sisi hapa tukiulizana hivi, mwanao yuko wapi katika wakati huu wa swala? Hatujui, hatuelewi. Ni kwa sababu tumejiweka mbali na ibada na malezi mazuri ya kuwalea watoto wetu. Lakini pia wakati mwingine inawezekana inakuia vigumu kumwambia mwanao nenda ukaswali. Inakuwa vigumu kwako wewe kumwambia mwanao, kumuuliza hivi umeswali? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hata siku moja hajawahi kukuona unashika maji unaenda kuswali. Yaani wewe hauswali, unamwambia mtoto wako nenda kaswali. Athari inatoka wapi? Lazima wewe uanze na nafsi yako, uwe kipaumbele, mwanao akuige Kwamba baba, mama huwa anafanya hivi, anaenda kuswali na mimi ngoja nikaswali. Wewe hauswali, ujasiri wa kumwambia mwanao nenda ukaswali utautoa wapi? Ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba tuna jukumu zito sana juu ya watoto na vijana wetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika sisi ni mchunga, na siku ya Kiyama huyu mchunga atakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho wamekichunga. Kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga. Akaanza Rasulullah akasema, wa al-imamu ra'in, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi wa sehemu yoyote ile ni mchunga na ataulizwa kuhusiana na wafuasi wake ambao waliwachunga. Siku ya Kiyama utaulizwa hao wafuasi uliokuwa nao duniani uliwaongozaje? Uliwaamrisha katika kutekeleza ibada ya swala? Uliwaamrisha katika kutekeleza haki za watu? Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama ikiwa wewe ni kiongozi. Akaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawazungumza watu wengi sana, lakini miongoni mwa hao akasema, warajulu ra'in, na mume ni mchunga na mwanaume ni mchunga, na ataulizwa kuhusiana na kile alichokichunga katika nyumba yake, katika familia yake, alikichunga chungaje? Aliwaamrisha atekeleze ibada ya swala? Aliwaamrisha wafanya khairati mbalimbali? Au aliwaacha tu kama kuwaacha waishi wao kama wao? Ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kwamba tuna jukumu zito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.